Wakati wa mvua hii namna hii zinamea kwa haraka sana, lakini na kazi mingi hey. Iko kazi mingi sana. Sasa inakuwa rahisi hata kupata sabuni, inakuwa rahisi kupata vitabu.
Yaani kuna zingine mob.
Bizi nosunjisia likaratasi nombu.
Removing the weed.
Correct.
Masafu kano kenya karula khumusala kakwiyekho mbu karura.
Bakhandi bakulekho bala khandi balolekho your workers.
Na hii hiyo nileta hiyo Italian cypress. Italian yeah.
Hii ni kazi mzuri. Hii ni kazi mzuri, naipenda.
Hii tree nursery inaitwa Ronel Cleaning Service. Maana ya cleaning service ni kwamba matawi ya miti inatumia carbon dioxide na ku breathe out oxygen. So that is the cleaning part of the Ronel Cleaning Service. Nilianza hii tree nursery miaka 15 iliyopita. Nina miti ya Grevillea, Elgon teak, podo na oranges na miti ya kienyeji kama shikangania, mtere na Grevillea mostly, but nataka kuconcentrate, tumeanza kuconcentrate kwa bamboo. Aina zote tatu za bamboo, giant, green na yellow bamboo. Tuna propagate, tunanunua bamboo tuna propagate, au tunatumia ile yetu ambayo tumepanda na imemaliza zaidi ya miezi 18, iko tayari kutumiwa kwa propagation. Watu ambao wanapanda miti ya eucalyptus karibu na mito na inafanya mito kukauka, waambiwe wakate hiyo miti ya eucalyptus wapande bamboo. Bamboo inakuwa kwa haraka, bamboo inaongezeka kwa haraka. Eucalyptus haiwezi kukupatia mapato kama bamboo. Bamboo inatengeneza vitu vingi, na tulipokuwa tunaanzisha bamboo policy tuliambiwa kwamba kaunti ya Kilifi wameanza kutengeneza nguo kutokana na bamboo. Bamboo inafanya mmomonyoko wa udongo usiweko. Bamboo ina purify maji. Bamboo inatumika kwa ujenzi. Bamboo pia ni chakula cha ng'ombe.
Bamboo ina maana mingi sana katika Kenya hii. Tuliona wale ambao wanafanya bamboo. Kitu ya kwanza, bamboo ni kuni ambayo inaweza tumiwa na wamama ama watu kupika chakula. Pia kutokana na bamboo tutapata zile zinaitwa briquettes ama makaa ambayo wananchi wanaweza tumia. Pia bamboo ikitengenezwa factory tunaweza pata tiles za ujenzi na pia viti na decoration za nyumba ukitumia bamboo zinaleta ile color mzuri sana. Kufikia saa hii kama wizara tumeweza kupanda bamboo mingi. Tumepanda bamboo 5,000 Katika msitu wa Maragoli. Tumepanda bamboo 4,500 katika vyuo vyetu vya ufundi, na tunatarajia kwamba tutaendelea kupeana bamboo kwa watu ambao wamejipanga na wana nia ya kutunza udongo ambao uko karibu na chemichemi za maji. Kulingana na manifesto ya His Excellency the Governor ni kwamba maji ni kitu ya maana sana. Ndio maana tumeanza kama idara kushughulikia mambo ya bamboo ndio tupate maji safi na tupate hewa safi katika kaunti yetu ya Vihiga. Kwa hivyo nahimiza watu wote wafate mfano huo, wapande zile miti ambazo zitatunza ule udongo.
Mimi ni mwalimu mstaafu, na nilipostaafu nimejiunga na mume wangu katika kazi ya ukuzi wa bamboo, na hakika nimeona uzuri wa kukuza mmea huu bamboo, maana umeweza kutuinua katika hali ya kimaisha, mahitaji yetu sana sana ya nyumbani kwa wakati huu, kwa sababu zote tuko nyumbani. Tumezidi kuona bamboo ikitusaidia sana. Na pia hapo awali, hapo miaka ya nyuma, mmesikia vile mmesema tumekuwa katika ukulima bamboo miaka 15, imetusaidia katika kulipa karo ya shule na hata kulitengeneza boma jinsi mnavyoona, na tumepata mahitaji yetu kutoka kwa mmea huu bamboo. Kwa hivyo nawahimiza wastaafu wenzangu, tusikae tu, ni kustaafu katika ile kazi ya kuajiriwa, lakini kazi ya ukuzaji wa bamboo ni kazi ambayo ni passion ya mtu, na tuko pamoja katika kazi hii na wa encourage.
I'm a farmer myself now, and I'm involved in this job with my dad, and I have seen that it pays. Yes, it is not too much work. You just plant, you propagate, and you sell. That's all you need. Yeah. So agribusiness is here, and this is how young people can benefit themselves instead of just staying at home and doing nothing.
This is green bamboo, giant bamboo, yellow bamboo, all this. And then Elgon stick.